WACHOKONOZI.
Niambie.
Afrika imekufa.
Kwisha, we niambie, imagine my brother.
Ehe.
Hivi hilo ni bara gani utatengeneza? Kwa sababu watoto hawana curiosity.
Lakini
Watoto wanaenda shule na gari hawana curiosity.
nakumbuka wakati niko primary na miaka 5, I mean na miaka niko darasa la 5 nadhani, miaka 10, 11 hapo. Nikiambiwa nilikuwa na wahi namba sasa shuleni nilikuwa kama kilomita 2 nakumbuka. Sasa nikitoka pale moja kutembea kwa miguu, moja inanifanya kuwa responsible, mbili na kuwa physically fit, yani mwili unakuwa safi.
Yes. Yes.
Kwa hiyo sometimes nilikuwa natoka nyumbani zimebaki dakika 8 za kuhesabu namba.
Yes.
Kwa hiyo within dakika 8 nakimbia kilomita 2 nimefika shuleni.
Yes. Yes. Yes.
Kilomita 2 mimi nakimbia kwa dakika 8, nilikuwa nakimbia kabisa vizuri na
Yes. Yes. Sasa siri nikupe, ulikuwa unajifunza kujiongoza.
Kumbe
Mtoto anaenda na skuli basi anafundishwa kuongozwa. Sasa wazazi wa Afrika wa juu, hii ni plani ya kuua generation, kwamba katoto kapelekwe shule na basi, maana yake katengenezewe mifumo ambayo itakaongoza.
ya kuua generation. Lakini pia lazima nibebe kidumu cha maji pembeni,
Yes, hiyo ni responsibility.
kuna mfagio.
Yes.
Lakini pia kuna kipindi kwa tunaagizwa kila mtu aje na kibunda cha nyasi, kata nyasi kesho uje nacho za ukoka.
Yes. Yes. Za ukoka.
Lakini pia nikifika na mti wangu nimekabidhiwa na mwalimu.
Mazingira unafundishwa.
Tena mwalimu alikuwa mzuri sana, alikuwa na ananiambia huu mti inabidi mtengeneze kachupa kazuri ambako mtakuwa mnaweka maji yanatunzwa pale, yanakuwa yanadondoka mdogo mdogo.
Yes. Yes, yes. Drip pipe. Yes.
Nafundishwa hapo mpaka leo sisahau.
Yes. Yes.
Nikitoka kazi, I mean shuleni, nikifika nyumbani kuna fensi nimezipanda, nikaanza kujifunza kupanda. Niko darasa la 4 la 5 namwagilia.
Yes. Yes. Yes.
Sasa leo ndo na retrieve mtoto wa school bus ana hiyo responsibility hiyo, ana hiyo.
Anafanya hiyo. Wazazi tu wanadanganya shuleni kwetu mtoto wako, katoto kanadekiwa, kanafuliwa, kanapangiwa madawati.
Nakumbuka nikifika nyumbani na miaka 12, mama nikifika ananiambia haya leo zamu yako kupika ugali. Haya, weka hapo jiko kila kitu fanya.
Yes.
Leo mtoto wa school miaka 12 anaweza?
Yes.
Anaweza?
Umeona shida hiyo?
Anaandaliwa kuwa nini?
Sasa una katoto wako kanaandaliwa kutotumia resources zake za nchi. Yaani vitoto vya skuli basi vinaandaliwa kutotumia rasilimali za nchi, ila vinaandaliwa kutumika kama mapuppet
Kumbuka okay, ya wazungu.
ya wazungu kutumia rasilimali za nchi zetu.
Sasa ndio
Watu watabisha ile watakuja kuniambia 20 years to come itakavyokuwa na bara itakavyokuwa.
nchi itakavyokuwa na bara litakavyokuwa. Kumbuka vijana ambao au watoto wa kipindi hicho,
Wewe si ulimwona yule mmoja wa skuli basi tumekutana naye anakimbia hivi. Mwanaume mzima anakimbia kama anapepea.
It's a challenge.
Yeah. Na anamfahamu ni kijana wa skuli basi.
Nakumbuka masika ikishaingia mnaambiwa mje na majembe.
Yeah. Yes. Yes.
Kuna shamba la shule liko pale kilomita 1. Wote unajua hujui kulima.
Yes.
Walimu wanaongoza, haya kila mtu tuta moja hapo paka pale.
Yes.
Ukimaliza ndo unarudi darasani.
Yeah.
Tulifanya.
Yes. Sasa sisi tukisema mtu ataona kama vile tuna chuki na skuli basi. Sisi tuna chuki, hatuna chuki.
Lakini kwa experience tulionayo hii ambayo tuliifanya
Yes. Tunajaribu ku retrieve kwamba je, kitu kinachofanyika kweli kina matokeo ya maisha yetu?
ya miaka 20 ijayo,
Maisha yetu kweli yanataka hivyo vitu? Maisha yetu hayataki skuli basi.
au maisha ya Uingereza
Sio maisha yetu.
au maisha
Wale wenzetu watoto wao wanaishi vile, maana wazee walishafanya mambo yote.
na wana mashamba.
Hawana kitu tena cha kufanya, kwa walichobaki ni kuenjoy life. Sisi bado tuna vitu vingi vya kufanya. Sasa kwa lazima tutengeneze watoto ambao wana curiosity.
Kwa hiyo haimaanishi tuna chuki na school bus.
Shuleni wapewe curiosity. Hatuna chuki.
Tunaiangalia Afrika miaka 20 ijayo.
Ndio maana mimi nilisema watoto wanatakiwa wasome shuleni masaa 4 hadi 6. Saa 6 mchana ikifika waondoke, anakaa hadi saa 10. Kuna remedial ya nini?
What next? Baadaye aende wapi?
Ukishamaliza remedial, kamemaliza darasa 7, sasa remedial kanafanya wapi?
Unaenda wapi? Hakuna.
Sio ni kutesana tu. Mto kanaenda pre-form 1, kanaenda pre-form 5, kanaenda hadi pre-university. Pumbafu kwa hii nchi.
Kwa mazingira yetu hayafanani, hayana huo uhusiano.
Nakwambia hivi, mazingira yetu hayaandai uhai wa bara hili. Bara limekufa, maana kuanzia vitoto hamna, wazee hamna, vijana hamna. Yaani hamna aueni mahali.
Hakuna.
Vijana ni mafala, maana hawawezi kushirikiana zaidi ya kubeti na kubaka. Hizo ndio sehemu wanaweza kushirikiana. Kubeti na kusifia mademu na kusifia matajiri wengine.
Na kusifia mademu waliopita nao. Waliopita nao.
Hapo wanaweza kuungana na kubishania vyama vya siasa na Simba na Yanga.
Ah, okay.
Hapo unaweza kuwakuta kwenye kijiwe wanazungumza.
Mm.
Ni nadra sana nchi kukuta vijana wamekaa na discuss issues za maisha yao.
Mm.
Bwana, tufanye business gani?
Kufanya tathmini.
Tunaweza kufanya nini? Twende wapi? Tufanye. Hakuna hicho kitu, mimi nakwambia.
Eh?
Hakuna. Kwanza hata ukionekana unazungumza unaonekana wewe fala, yaani una matatizo. Kwa sababu kuanzia nyumbani amefundishwa kuwa binafsi. Shuleni ameambiwa afiche, asioneshe watu wengine. Sasa ukikutana na sisi ambao shuleni tulikuwa hatuwezi kuficha maswali, majibu, tunapata shida kwa sababu tumezoea yule naye afaulu, kwani shida ni nini?
Asioneshe. Mm.
Mimi nishakupa mfano, mimi shule nimesoma shule ya msingi wala sijisifii.
Kwani nini? Mm.
Walimu walinitumia kufaulisha watu wengine, wanajijua, sitaki kuwataja.
Na huko shule ya msingi
Niko shule ya msingi, kwa hiyo mimi kwangu naona it's normal nikitumika mimi kusaidia mtu mwingine akaenda, it's normal.
akaenda.
Tulikuwa wanafunzi 72 na walifaulu wote, lakini mimi nilitumika kwenye kamati ya ufundi.
Mm? Ukapitisha pasi zile. Pass, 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 Lampard, tap, tap.
Yaani nilikuwa nacheza kiungo pale. Cha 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 cha. Sio nilipata. Kwa hiyo ukiona mtu mwingine aendelee inakuumiza, maana ni kitu ambacho umejijenga toka ukiwa unakuwa.
Mm. Kwa hata tunachokiongea sio kwamba sisi wengine wanasema oh, mko hapo mnatafuta hela mitandaoni. Hela ipi sasa? Eh?
Yeye anajua maana ya hela wewe. Mtu mna figo mbili na tafuta hela gani?
Hela ipi? Eh?
Watu wengine ni vichani.
Mnatafuta hela mitandaoni.
Na figo safi kabisa zimetulia, mabandama, mapafu. Kamoyo kametulia kanasukuma damu, ka ubongo.
Una miguu.
Yaani kuna hela zaidi ya hizi. Yaani unaweza ukaniambia mimi na thamani ya shilingi ngapi? Ili uniambie kwamba sina hela. Hawajui kwamba figo zinauzwa.
Hapo sasa. Kwa sasa tunachokifanya ni
Watu wengine una mbegu za kiume zimetulia kabisa. Hajui zinauzwa.
ziko milioni 2 huko.
Jamani, hii dunia hii.
Kwa hiyo sasa
Yaani huyu anayesema hivyo ni mtu mwenye akili ndogo tu.
na upeo mdogo. Kwa hiyo tunachokifanya ni kushare vitu ambavyo ni wito.
Hana shida. Yes. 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 Bara letu limekufa.
Ni wito.
Maana hatuna wasichana wanaweza kujipambanua kama wanawake.
Ambao wakina mama,
Hatuna vijana wanaweza kujipambanua kama kina Patrice Lumumba.
wanaume hao.
Vitoto vyenyewe ndio hivyo tena.
Mm.
Katoto ka chekechea tu kana kitambi. Kwisha habari. Umeona?
Naam.
Angalia chekechea za Wachina, ukiangalia watoto wameandaliwa. Ndio litoto lipande skuli basi, basi yule linajua kufungua tairi alijui.
Mm.
Wewe linajua hata kuwasha gari alijui.
Basi hata likifika shuleni kuna karakana ya kuranda hakuna.
Hakuna. Basi litoto hata ile linajua kuosha hilo skuli basi halijui. Sasa linapanda skuli basi ya nini? Unajua wazazi wa Kiafrika ni wajinga, wanadhani shule inaanzia shuleni.
Kwa mtoto
Mimi nakwambia wazazi wa Kiafrika wangekuwa na akili ili Afrika yetu iwe hai, wazazi wangebadilisha nyumba zao ziwe shule. Kama wawezi waniambie niwape hiyo material ninayo.
Mm.
Nyumba ni shule. Yaani kuanzia chumbani mpaka varandani, sebuleni, mpaka nje ya geti. That's a school. Shule tosha kabisa kuhusu maisha. Kupitia nyumba unayoishi unaweza kufundisha mtoto biashara, ukamfundisha mtoto psychology, ukamfundisha mtoto ujasusi, kila kitu unachokijua.
Ufugaji, kila kitu
Nakwambia hivi, economics kupitia nyumba unayoishi, wala uhitaji mtoto wako aende shule. Ni wazazi tu wajinga kwa sababu they don't think. Kwa hiyo hajui, anaona it's normal. Kwani chumbani kwako si una mashuka?
yapo.
Huwezi kumfundisha mtoto wako kuna biashara ya mashuka. Si una godoro, huwezi kufundisha kuna biashara ya godoro.
Biashara magodoro hapo.
Huwezi kufundisha kuna vitanda, ni useremala, huwezi kufundisha mtoto.
Useremala huo.
Nyumba unayoishi huoni rip, huoni rangi.
Hiyo zote hizo
Huwezi kuchukua rangi ukafundisha mtoto painting akaa anapaka rangi ndani.
ni biashara hiyo.
It's a business. Haihitaji kupeleka mtoto shule au VETA.
Mm?
Yaani unapelekaje mtoto shule au VETA?
Si.
Mimi nakumbuka baba alikuwa anatupa kazi, tunapiga ceiling board wenyewe.
Mm. Hakuwa na fundi.
Fundi, una mikono miwili unaweza kushika nyundo na msumari unatafuta fundi. Redio unayotumia ni shule ya kufundisha mtoto, TV ni shule, nguo ulizonazo ni shule, mnunulie mtoto cherehani ajifunze. Mbona ni ka program ambako kila mzazi anaweza kufanya nyumbani kwake na mtoto akawa na uwezo hata kama anakaa kwenye kaskuli basi.
Angalau basi ajishughulishe.
Basi at least
Kwa sababu ndio Afrika yetu hiyo. Na ajira hazipo hizo za.
Afrika yetu sisi hatuna maisha ya kurelax, tuna maisha bado ya kuchakata na kupangua milinganyo.
Mm.
Na ndicho kinasumbua nchi kama Kongo.
Maana watu hawajaangaliwa kuchanganua milingano mingine, aone kwamba Kongo kuna utalii, aone Kongo kuna kilimo. Wote wanaona madini ya Goma.
Hawana kingine.
Sio, umenipata? Inatakiwa waone vitu zaidi ya hivyo, waone kuna uganga, kuna udaktari, kuna michezo, kuna muziki, kuna art, kuna a lot of stuffs. Kuna zile baskeli zao zinaitwa nini? Chukudu.
Chukudu.
Ambazo mzungu amekopi ameita scooter. Hawaoni kwamba hili ni technology. Sasa utaniambia tuna bara, hatuna bara. Mimi sijui hata Umoja wa Afrika unafanya kazi. Maumoja mengine yafutwe tu, yatangazwe labda ni umoja wa wafu. Mimi nadhani AU ibadilishwe, umoja wa wafu wa Afrika basi.
Ishie hapo.
Tunachoshana.
Ishie hapo.
Bwana.
Ase, mambo ni mengi sana bwana. Mambo ni mengi na yaishi. Labda kuna pointi 1, 2, 3 tumalize hiki kitu angalau.
Naweza nikajiua.
Mambo yaishie hapo. Hii Afrika bwana. Bwana, shukrani sana.
Wachokonozi.